Karibu mpenzi mtazamaji wa Perfect Online TV, TV ambayo inakuwa inapatikana kiganjani mwako kupitia YouTube. Unaweza kusubscribe hapo chini kwenye kitufe chekundu kama bado utakuwa hujafanya hivyo, ili kuwa mwanafamilia wa channel yetu ya Perfect Online TV. Perfect Online TV tumekuwa tukijitahidi sana kuletea kila aina ya matukio, habari, lakini pia burudani za aina mbalimbali zinazotokea katika ulimwengu huu. Jumla ya vijana 26 kutoka mikoa ya Kagera, Kigoma na Geita wamepata mafunzo ya jinsi na namna ya utoaji wa huduma ya kwanza kwa mwanadamu pale anapokumbwa na majanga mbalimbali ama ajali yaliyofanyika kwa takriban siku 5 katika ukumbi wa Chama cha Msalaba Mwekundu uliopo Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Akifungua mafunzo hayo, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Thomas Rutachunzibwa amewahakikishia viongozi wa Chama cha Msalaba Mwekundu pamoja na wanavijana wanaopatiwa mafunzo kuwa serikali ipo tayari kutoa ushirikiano kwa watoa huduma hao kwa kuwatambulisha katika halmashauri watakapokuwa wanatoa huduma, huku mmoja wa waratibu wa mafunzo hayo ndugu Kheri Issa akieleza lengo la Chama cha Msalaba Mwekundu na kazi zake.
Wakufunzi pamoja na volunteer. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza jitihada za taasisi yetu katika kujijengea uwezo wa ndani hasa katika nyanja ya huduma ya kwanza. Kwetu sisi hii ni kama vile unavyokuta fundi seremala anakuwa na spana ya kufanyia kazi. Sisi kwetu huduma ya kwanza ni nyenzo muhimu sana katika kutumika wakati wa dharura, wakati wa uokoaji, lakini pia wakati wa kuhudumia watu katika ngazi ya jamii. Wenzetu wa idara ya afya wamewekeza sehemu kubwa katika vituo vya kutolea huduma ya afya, lakini pia kuna mambo ambayo wanayafanya kwenye jamii kwa ajili ya kusaidia masuala ya kinga. Kwa hiyo sasa, ndugu mganga mkuu, sisi kwetu huduma ya kwanza tunaitumia kama nyenzo muhimu hasa kuanzia kwenye jamii kabla mtu hajaja kwenye vituo vya tiba ya afya. Kitaasisi, eneo hili sisi tumeligawa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuwa na wataalamu. Wataalamu kwa maana ya wakufunzi, lakini eneo la pili ni wale watoa huduma kwa maana ya volunteer. Eneo la pili ni eneo la vitendea kazi au vifaa. Vivyo hivyo kwenye mafunzo kuna vifaa ambavyo tunaviangalia na ndio ambavyo tumekuwa tukifanya jitihada kuvinunua kuhakikisha kwamba
Niwapongeze sana kwa kuunganisha hii mikoa yote katika mafunzo haya muhimu. Niwashukuruni sana. Basi kwa sababu ya muda nishukuru tena kwa jinsi ambavyo Red Cross tumekuwa tukishirikiana naye. Mimi kama kiongozi wa sekta ya afya ndani ya mkoa, Red Cross wamekuwa ni wadau wangu wazuri. Binafsi nimekaa hapa kama miaka minne na kitu hivi. Lakini kwa kipindi hiki nikiwa kama mganga mkuu wa mkoa nimeshuhudia mengi kupitia Red Cross. Huko zamani nilikuwa naisikia nikiwa Karagwe nimefanya naye kidogo, lakini hasa nilipokuwa ngazi ya mkoa ndio niweza kupata upeo mkubwa na uelewa mkubwa juu ya kazi za Red Cross. Ni yale yale ambayo umeyasema, lakini naomba niyasisitize. Katika swala la damu salama, Red Cross wamefanya kazi kubwa. Lazima tuwapongeze. Wamefanya kazi kubwa. Tumeshirikiana kwenda huko vijijini kuhamasisha damu, lakini mliokuwa mnaubeba mkoa ni nyie. Hata pale ambako sisi tulikuwa tunaweka nguvu, lakini Red Cross ilikuwa inaongoza, ilikuwa inaonekana. Na hii kweli ni heshima kubwa kwenu kwamba jamii inaona kazi mnayoifanya, lakini na sisi kama wataalamu, kama kwa upande wa serikali tunaona kile mlichokifanya. Pamoja kwamba humu katikati Mambo ya ufadhili yalikuja kuama, lakini bado hamkuacha kutusaidia. Bado mlituachia wataalamu wetu mliwajengea uwezo. Leo hii tunajivunia mkoa wa Kagera ni kati ya mikoa ambayo makusanyo yake ya damu ni mazuri, lakini bado tuna sapoti kubwa ya Red Cross. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini umeongelea swala la maafa. Kwenye maafa nianza haya ya juzi ya tetemeko. Mlifanya kazi kubwa na nzuri, kazi ilikuwa ni nzuri sana. Lakini niende zaidi, mwaka 2015 tulipata hapa mlipuko wa kipindupindu kwa miezi takriban 6 hivi. Niwashukuru sana, mlifanya kazi kubwa. Kazi iliyofanyika ilikuwa ni kubwa, kwenda kwenye jamii mkatusaidia kupeleka vyoo, kuelimisha jamii juu ya ujenzi na matumizi ya vyoo. Kazi ilikuwa ni nzuri, ni nzuri mno. Kwa hiyo historia ya Red Cross katika mkoa wa Kagera ni nzuri. Tulisikitika sana swala la damu salama lilivyopungua ufadhili wake. Tulisikitika sana, lakini basi hata hiki kidogo tunachoendelea kukipata kutoka kwenu, hasa kwa upande wa ufundi na utaalamu, tunazidi kupongeza, ushirikiano ni mzuri. Nianze kwa hili tukio la leo la mafunzo haya yanayoendelea sasa hivi, huduma ya kwanza. Nishukuru sana kwa sababu kazi zote mlizokuwa mnazifanya huko nyuma, base yake kubwa ni swala zima la huduma ya kwanza. Kama ulivyosema, mfumo wetu wa sekta ya afya hapa nchini kwa sasa unaanzia kwenye ngazi ya zahanati. Lakini tukumbuke sio kila kijiji kina zahanati. Lengo letu ni kwamba kila kijiji kiwe na zahanati, lakini sio kila kijiji kina zahanati, sio kila kijiji kina kituo cha afya, sio kila sehemu kuna hospitali. Kwa hiyo jinsi mgawanyiko wa huduma zetu zilivyo, hatujaweza kuwafikia wananchi moja kwa moja. Huko zamani tulikuwa tuna village health post ambayo sasa hivi hazipo, ambazo sasa watu kama hao wa huduma ya kwanza ndio wangekuwa kwenye hizo post. Sasa mwelekeo huu unaanza kurudisha ile dhana ya village health post kwamba hata kama hazitakuwepo, lakini watu wa huduma watakuwepo. Tukiwawezesha hawa, tukawapa na vitendea kazi, kwa namna moja au nyingine watakuwa wanatekeleza yale majukumu ambayo yalikuwa yanatekelezwa zamani na village health post, vile vituo vya huduma ya kwanza. Kwa hiyo washukuru sana kwa kuwapongeza. Na hili eneo ni la msingi sana, ingawa lilisahaulika, ni la msingi sana. Yawezekana kabisa sio wote ambao wanapata ada za kiafya wote wangefika hospitali, lakini basi wale ambao wanatakiwa kufika katika ngazi za zahanati tungependa wafike wakiwa salama. Basi baada ya machache niwashukuru tena na niwapongeze kwa kazi mnayoifanya, na nitamke kwamba mafunzo sasa nimeyafungua rasmi.
Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Mkoa, tumefarijika sana kutufungulia mafunzo yetu haya, na tunashukuru kwa kupoteza muda wako kuja kukaa na sisi walau kwa kipindi kidogo, ukaweza kutusikia na tumekusikia.
Na mara baada ya ufunguzi huo, mafunzo yalianza na kufikia kilele chake Aprili 29 mwaka huu, ambapo baadhi ya vijana waliopata mafunzo hayo hapa wanaeleza jinsi walivyonufaika na mafunzo hayo, lakini pia na jamii inayowazunguka wanayotarajia kuihudumia itakavyonufaika kuhusiana na swala zima la utoaji wa huduma ya kwanza.
Naitwa Margaret Michael, nimetokea wilaya ya Kyerwa. Nimekuja hapa kujifunza mafunzo ya huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza inatusaidia katika jamii sana, kwa sababu inatusaidia kuwasaidia watu wengi au kuokoa maisha ya watu. Mfano, wamepata ajali, wamevunjika miguu, wameteguka, wamezimia. Mtu mwenye huduma ya kwanza anaweza kuokoa maisha ya watu kama hao. Na pia kutokana na huduma ya kwanza inaisaidia jamii. Katika jamii kuna watu wengi tunaona wanakufa, wanaangamia kwa sababu ya kukosa huduma ya kwanza.
Kwa hiyo kutokana na haya mafunzo tuliyopata au niliyoyapata yatanisaidia mimi na familia yangu na jamii inayonizunguka pia, au hata jamii iliyoko mbali na mimi. Kama ikitokea shida au ajali niko katika mazingira hayo, nitaweza kuwasaidia watu na kuokoa maisha ya watu pia. Huduma ya kwanza ni huduma nzuri tu kwa mtu ambaye anajua umuhimu wake, najua katika hao watu wa nje sana sana unaweza ukakuta wamekuta umefanyia mtu huduma ya kwanza wakakushangaa sana, au siku nyingine wanatukana na manesi au na watu wengine wanakuambia kitu gani hivi umemfanyia mtu. Lakini huduma ya kwanza ni kitu cha msingi na ni kitu muhimu katika jamii zetu na kinasaidia sana. Tumeona sana katika msongamano wa watu, watu wanazimia, wanafanyaje, lakini wale watu wa huduma ya kwanza ndio wanaosaidia wale watu. Mtu unakuta amezimia, atakayefika akiwa wa kwanza ni mtu wa huduma ya kwanza, atamsaidia, atamweka mlalo salama. Kama amepata jeraha anavuja damu, atamwekea vitambaa vya kuziba ile damu isitoke nyingi, amfunge then ampeleke hospitali. Asante. Wale wananchi mimi nawashauri tu, yani pale atakapoona yule mtu anayetoa huduma ya kwanza amthamini, amheshimu, amuone kwamba ile ni fursa kwake, yani mtu muhimu kwake kabisa, wasiwadharau wala yani atakapomuomba msaada kwamba mimi naomba msaada fulani, au akijitambulisha kwake, naomba wapokee vizuri, na pale watakapoomba msaada wawasaidie bila kusita. Ni watu salama, ni watu wazuri na wanasaidia sana.
Okay, mimi kwa majina naitwa Nerius Rojestus Rwezaura, natokea wilaya ya Misenyi, ndio kama mwakilishi wa wilaya ya Misenyi ambao kimsingi iko mkoa wa Kagera. Okay, sisi kama labda watoa huduma ya kwanza tunazo changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba ambazo nafikiri jamii nzima inabidi ihusike na wadau kuangalia kwa namna gani tunaweza tukazitatua. Kitu cha kwanza, hapa leo tumejifunza. Tulikuwa hapa takriban kwa wiki nzima tumejifunza, tumepata mafunzo, lakini huko tunakokwenda tuna uhaba mkubwa wa vitendea kazi. Hivyo ni changamoto kweli kweli. Maana haya mafunzo ya huduma ya kwanza huwezi kuyafanya bila kuwa na vitendea kazi, lazima uwe navyo. Kitu cha pili tunaweza nikasema ni nguvu kazi. Ukija kuangalia karibia kila wilaya imetoa mtu mmoja, watu wawili wawili wawakilishi wa wilaya, lakini wilaya zetu ni kubwa. Kwa ukilinganisha ile jamii tulionayo au population ya watu tulionayo, ukigawa kwa watu ratio yake inakuwa ni ndogo sana, na matukio yanaweza yakapatikana kwa kila kona ya wilaya. Kwa hiyo bado ni changamoto ambayo nafikiri inahitaji kufanyiwa kazi, kwa ipewe kipaumbele cha kipekee, kwamba tuangalie, okay, sisi tumepata mafunzo, ni kwa namna gani wadau Red Cross pamoja na wadau wengine wanaweza kutuwezesha sisi kufanya mafunzo hayo kwa angalau kwa kila kata ndani ya wilaya zetu tunazozitokea. Hii itasaidia kwamba tutakuwa na watu wengi ambao wamepata mafunzo ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba yeyote mahali popote mwananchi akiweza kupata tatizo, sisi tutakuwa tuko karibu na tutaweza kumhudumia, kuliko tunasema tuna watu wawili ndani ya wilaya nzima na wilaya ni kubwa, yawezekana tutashindwa kufanya haya kutumia hii elimu ambayo tumeipata. Red Cross ameingia gharama kubwa pamoja na Red Cross ya Ubelgiji kutuwezesha kufanyika mafunzo haya. Hivyo ningetamani wadau pia wengine wakiwemo na serikali watafute kwa namna angalau na hii sasa elimu tunaipewa kwenye jamii kabisa. Lakini pia changamoto nyingine ni watu kuwa na mazoea ya nyuma.
Jina naitwa Mary Elias Chuma, natokea mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Kwa kweli kupitia mafunzo haya mimi nimenufaika kwa sababu nimeweza kupata uelewa zaidi juu ya kutoa huduma ya kwanza kwa watu mbalimbali ili kuweza kusaidia kuokoa uhai wa watu. Vile vile nayo jamii inayonizunguka pia itakuwa imeongeza wakala au balozi mzuri wa kuweza kuokoa katika majanga mbalimbali na kusevu uhai wa watu.
Kwa majina anaitwa Veronica Costa, natokea Kigoma Manispaa. Changamoto nyingi, kwanza nilikuwa na elimu ndogo ya kuhudumia ile jamii yangu, pia vifaa duni vya kuhudumia ile jamii yangu, lakini kupitia elimu hii niliyopata hapa nitaweza kwenda kushawishi viongozi wangu Na wadau wengine wa afya ili kuweza kutupatia vifaa vingi zaidi kuweza kuokoa watu waliokuwepo kwenye jamii yetu ambao wanakumbwa na matatizo mbalimbali.
Sanjari na hayo, wakati wa kilele cha mafunzo hayo, ndugu Kheri akapata fursa ya kumweleza mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Kagera, Bwana Kachebonao, na kufafanua aina ya mafunzo walioyapata vijana hao kwa siku 5 walizokuwepo mkoani Kagera, na baadaye akamkaribisha makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa ajili ya kufunga mafunzo hayo.
Mratibu wa mkoa wa Kagera, mbele yako ni timu ya volunteer wa Red Cross ambao wametoka kupata dozi maalum ya Basic First Aid Training. Kozi yetu ilichukua takriban siku 5 na ilikava maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza lilikuwa ni basic life support. Wamejifunza jinsi gani ya kutathmini na kuweza kufanya uokoaji kwa watu ambao wana shida katika upumuaji, lakini pia jinsi gani ya kuwasaidia kuweza kufika kwenye vituo vya huduma za afya. Eneo la pili ambalo wamepata mafunzo ni eneo la injuries. Wamejifunza jinsi gani watamhudumia mtu ambaye ana injury tofauti tofauti. Eneo la tatu walilojifunza ni eneo la dharura, emergency mbalimbali zinazowakumba watu, hasa zile za kiafya au majeraha au illness. Eneo jingine ambalo wamejifunza ni illnesses tofauti, kwa mfano kama ni homa au ni matatizo kwenye ngozi na kadhalika. Mtaala uliotumika ni wa African First Aid Manual ambao una hizo mada ambazo tumeziweka na focus yake iko katika competence based. Na hata mtihani wetu tulipopima sehemu kubwa tumeangalia utendaji na sio nadharia. Kwa hiyo walioko hapa mbele wamepitia hiyo process na tunaweza kusema kwamba kama kuna tofauti ya ufanisi ilikuwa iko kwa kiwango sio kikubwa sana.
Wa mwenyekiti wangu niseme mawili matatu, iwe ni ishara ya kufunga. Kazi tunayoifanya, wakati fulani tulikuwa tukisema sisi ni kama kisaidizi cha serikali, lakini sasa hivi kazi tunayoifanya ni kazi ya Mungu, na hii kazi ni kwa wajibu wa watu wote kama tunavyosema, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwamba tayari mmejiandaa kwa kazi hii ya kupeleka hii elimu kwa watu wengine. Kazi tunayoifanya tunatanguliwa na kitu kimoja, tunaweza kusema opportunity. Opportunity mnaifahamu? Wana problems na nini. Sasa mimi nasema opportunity. Opportunity ya kwanza ambayo Red Cross inatuongoza ni umaskini. Mnaufahamu umaskini? Is it an opportunity or is not an opportunity? Umaskini. Tunafanya kazi katika hali ngumu na watu ambao hawana uwezo wa kujisaidia. Kwa hiyo siku zote tunapotoa zile kanuni zetu, tunajenga nguvu sana kwa watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo maandalizi ya sasa hivi kwetu sisi na nyinyi ni kwamba sasa ni kama jeshi mnajitayarisha kwenda kufanya kazi kwa watu wasiokuwa na uwezo, ili kusudi kuwasimamisha waweze kuwa na uwezo. Nimesema kijumla, elimu mlio nayo sio wote walio nayo. Elimu mliyopata ni elimu yenye utaratibu ambao taifa linaihesabu kama elimu iliyopimwa. Kwa hiyo mimi kama makamu mwenyekiti wenu na wale ndugu zetu waliotoka Kigoma na wapi, niwatake kwamba maadamu tumeshakubali kwamba sasa sisi tuko tayari. Kwanza bahati yetu tulio nayo ni kwamba tumepimwa tayari. Uwezo wetu umeandikwa kwenye karatasi, inaonekana mmefanya kazi nzuri, mnahitaji kupongezwa. Wale ambao wanahitaji kuongeza bidii wameahidi kabisa kwamba wataongeza bidii, lakini huku tunakoangalia ni kugumu kwetu tusipochukua ile nia halisi ambayo Chama cha Msalaba Mwekundu kilijiandaa miaka 150 iliyokuwepo kujitolea. Twende na huko kujitolea tu kuliko tuleta hapa, alafu baada ya kujitolea Wasaidie wale wenye hitaji la kujitolea. Tuendelee kuheshimu kanuni za Chama cha Msalaba Mwekundu ambazo siku zote wakati tunapotenda kazi zinakuwa mbele yetu, na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Asante sana kwa kunisikiliza. Sasa kwa niaba ya mwenyekiti wangu natamka kwamba nimefunga mkao huu, tukutane kwenye mkao mwingine ambao utatayarishwa na taifa. Asante sana.
Red Cross.